Lakini kabla ya kuingia katika maneno yatakayokuja mbele, nataka nitoe tambihi kwa wasikilizaji kwamba watu wanapowazungumzia watu, amekaa dai fulani mahali fulani, amekaa shekhe fulani, alimu fulani, talibu ilmi fulani, akamzungumza mtu fulani kwa wema, yani kwa uzuri au kwa ubaya, kwa kuhimiza watu washikamane naye au waachane naye, ni moja katika mihimili muhimu sana ya dini. Kama mazungumzo hayo yatajengwa juu ya msingi wa ilmu na uadilifu. Nataka hili lifahamike na kwenye akili zetu. Kama kuna shekhi fulani mwanawachuoni, ima wa zamani huko katika wanawachuoni waliotangulia au wanawachuoni wa zama hizi, au shekhi fulani talibul ilmi fulani amekaa mahali mbele za watu au yeye na mtu fulani akamzungumza mtu fulani, iwe ni mwanachuoni mkubwa au shekhi tu katika mashaikh au ni dai katika maduat, mlinganizi katika walinganizi, akamzungumzia kwa upande wowote ule uwao, upande wa kheri kwamba huyu ni mtu mzuri na watu wachukue ilmu kutoka kwake wamsikilize, au huyo ni mtu mbaya watu wasimsikilize, na maneno yake yakawa yamejengwa katika misingi ya elimu na uadilifu, basi jambo hilo ni jambo muhimu sana la kuthaminiwa, bali ni katika mambo yatakiwa yahimizwe katika jamii yetu, kwa sababu ya kukithiri wazungumzaji wa batil katika ulimwengu wa leo. Ni katika msingi muhimu sana katika misingi ya dini. Hivyo basi tunawanasihi watu, hasa wale wanaokerwa na rududi za kiilmu na bayani za kiilmu na kuona kwamba ni fujo, kutafuta umaarufu, kutafuta ukubwa, au wengine wakatafsiri kwamba ni hasadi tu, kwamba wanachokifanya au wanachokifikiria kimetokana na moja ya mambo mawili: ima kwa sababu ya ujinga wao walionao katika misingi ya dini, kwa hawaifahamu, kwa hiyo wataka kusema katika dini jambo wasilo na ujuzi nalo, au ni kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao kwa hao mashehe zao. Sasa tahadhari, usiingiwe na hali kama hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine tupenda kuzungumza kwamba tahadhari kuwazungumza watu bila ya ilmu na uadilifu, hasa hasa wanaochuoni. Usijibebeshe mzigo wa laana wa kuwazungumzia watu na kuwasema watu vibaya, ukautumia ulimi wako kuwasema watu vibaya, hasa hasa wanawachuoni. Muislamu yoyote hifai, lakini bilkhusus ahlul ilmi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kumuhusia Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia kuffa alayka hadha, zuia huu, akaonyesha ishara kwenye ulimi wake. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kushangaa, akamwambia wa hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bihi, je, hivi sisi tutaadhibiwa kwa yale tunayoyazungumza ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshangaa sana Muadh, akamwambia thaqilatka ummuka ya Muadh, amekukosa wewe mama yako wewe Muadh. Wa hal yakubu an-nasa ala wujuhihim fi an-nar au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hawatafidikizwa watu juu ya nyuso zao katika moto, au hawatafidikizwa watu kwa mionzi ya pua zao Katika moto isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Hakuna kitakachoangamiza watu kama ndimi zao wale wanapozitumia vibaya. Kwa hiyo hili pia tunalizungumza kulitahadharisha, yani mtu asije akaona kwamba waweza kumsema yoyote kwa vyovyote unavyotaka wewe. Hili ni jambo la hatari sana, na hili sisi tulijua, lakini twajua wakati huo huo kwamba katika msingi madhubuti kabisa miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, misingi ya kuihami dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwatahadharisha watu wabaya, watu waovu, wazushi, bali alqadhu fihim wat-ta'nu fihim wa tahdhiru an-nasi anhum au minhum, na kuwatahadharisha watu dhidi yao, kuwajeruhi wao, kuwafanyia ani wao na kuwatahadharisha watu. Huu ni msingi sana, tunatakiwa tuushike, lakini bililmi waladli, kwa elimu na uadilifu. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na mnaposema basi semeni kwa uadilifu, japo kuwa huyo mwenye kusemwa ni mtu mwenye udugu, ni mtu mwenye udugu, mtu mwenye ukaribu na wewe. Zungumzeni kwa uadilifu, msiwaseme watu bila ya uadilifu, mkawainua au mkawatweza. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, na ukiufungua mlango huu uangalie as-salaf kwanza, uangalie nusus zilizokuja kwenye kitabu na as-sunna na aqwali za masahaba na tabi'in na maaimma waliokuja baada yao, ni maneno mengi sana, utaona mifano iko wazi kabisa. Kwa ni mlango katika milango ya dini, na kwa hilo ikahifadhiwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ndimi za watu waliosimama katika uadilifu. Hautakiwi wewe Muislamu kubeza jambo hili, kuona kwamba mambo gani haya Waislamu kila siku kusemana tu. Wakati huo yeye ukimpa nafasi tu, akikaa kwenye kikao chake atawazungumza watu na atawaporomosha afadhili nas baghyan wa udwanan wa dhulman, hala achungi jambo lolote. Lakini kwa sababu aliyeguswa pengine ni shekhe lake, pengine rafiki yake, au alicheza naye mwenyewe hata utotoni, ajuana naye, kwa hiyo aona kwamba kwa nini aguswe, au mtu wa kabila lake. Fattaqullah wa'dilu, muogopeni Allah na kuweni waadilifu katika mambo.